Mwendo gani nyumbani ni wimbo unaopatikana katika kitabu cha nyimbo nambari 158. Wimbo huu uliandikwa mnamo wa mwaka wa 1853 na mwandishi aliyekuwa anajulikana kwa jina la Annie Rebecca Smith. Kisha ukaingizwa katika gazeti la Review and Herald mnamo wa tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka wa 1853. Na hii hapa ndicho kisa na mkasa kilichosababisha wimbo huu ukaandikwa. Annie Rebecca Smith alikuwa ni binti wa kipekee wa familia ya Samuel na Rebecca Spalding Smith ambaye alizaliwa magharibi mwa mji wa Wilton, New Hampshire huko nchini Marekani mnamo mwa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka wa 1828. Alijiunga na kanisa la Kibaptisti mnamo wa mwaka wa 1838 na kisha kuwa mfuasi wa William Miller. Baada ya kukatishwa tamaa kutokana na kutokuja kwa Yesu mara ya pili mnamo wa mwaka wa 1848 mwezi wa 10, alipoteza imani juu ya fundisho la ujio wa Yesu kurudi mara ya pili, akaachana na masuala ya Injili, kisha akaanza kupambana na maisha ya kila siku. Baada ya kuachana na masuala ya Injili, alienda kusomea ualimu na baadaye akajihusisha na masuala ya sanaa ya upakaji wa rangi. Mnamo wa mwaka wa 1851 akiwa katika mji wa Charlestown, Massachusetts, alipokea barua kutoka kwa mama yake mpendwa ikimwalika kuhudhuria mahubiri yaliyokuwa yakiendeshwa na mchungaji Joseph Bates huko Somerville. Ni umbali wa kilomita 2 kutoka pale alipokuwa akiishi Annie. Bila kusita, Annie aliitikia wito na kukubali kwenda, lakini akiwa na lengo la kumfurahisha mama yake. Usiku wa kuamkia siku hiyo aliyopanga kwenda mkutanoni, alipokuwa amelala, aliota ndoto inayoeleza kwamba ameenda mkutanoni akiwa amechelewa, kisha akakaa karibu na mlango akisikiliza somo juu ya unabii wa siku 2300 wa Danieli 8 mstari wa 14. Hivyo nyakati za jioni katika siku hiyo husika alianza safari mapema kutoka nyumbani kwake kuelekea kule mkutanoni. Kwa bahati mbaya, akiwa njiani alipotea njia, kisha akafika mkutanoni akiwa amechelewa, na yote aliyoyaota yalitimia. Na mhubiri Joseph Bates naye aliota ndoto kama ile ya Annie aliyoiota, na yenyewe ndoto hiyo ilitimia. Baada ya Annie kuketi mlangoni akisikiliza mahubiri juu ya Danieli 8 mstari wa 14, aliguswa sana, akaamua kujitoa upya kwa Mungu na kusalimisha kipawa chake cha utunzi wa mashairi na uandishi wa magazeti ili kulisaidia kanisa. Kutokana na ujumbe huo alioupata na uthibitisho wa uhakika juu ya ujio wa Yesu kurudi mara ya pili, inasemekana kuwa ndivyo hivyo vilivyomfanya kuandika wimbo huu Umwendo Gani Nyumbani. Haikupita muda mrefu tangu Annie kujitoa, alipata maambukizi ya TB na kumpelekea kifo mnamo mwa tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka wa 1855 huko Wilton, New Hampshire nchini Marekani. Alifariki akiwa na umri wa miaka 27. Kwa kipindi hicho chote ametumika si zaidi ya miaka 4 katika kanisa akiwa ameandika nyimbo nyingi ambazo zilileta mvuto wa kudumu kwa waumini waliojenga msingi wa kanisa la Kiadventista wa Sabato. Na hiyo ndiyo historia yake. Endelea kuwa pamoja nasi WASU TV popote ulipo, na sisi tupo.